Mnatoka wapi? Mnatoka wapi? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mnatoka wapi? Mnatoka wapi? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Wakajibu tunatoka Israeli. Wakasema tunaenda Ekroni. Wakajibu tunatoka Israeli. Wakasema tunaenda Ekroni, tunaenda kumwabudu Mungu wa Baali Zebubu, tumuulize matatizo yaliyompata mfalme Ahazia. Tunaenda kumwabudu Mungu wa Baali Zebubu, tumuulize matatizo yaliyompata mfalme Ahazia, kama atakufa au atapona, tukaulize tujue kama atakufa au atapona, tukaulize tujue.
Mfalme Ahazia alikuwa mfalme wa Israeli. Mfalme huyo alipata ajali kubwa sana. Mfalme Ahazia alikuwa mfalme wa Israeli. Mfalme huyo alipata ajali kubwa sana. Mfalme alianguka kwenye orofa yake. Mfalme alianguka, aliumia sana. Mfalme alianguka kwenye orofa yake. Mfalme alianguka, aliumia sana. Mfalme alipoona hali yake inaenda kubaya, alituma wajumbe waende kwa Mungu wa Baali Zebubu. Mfalme alipoona hali yake inaenda kubaya, alituma wajumbe waende kwa Mungu wa Baali Zebubu. Walipokuwa njiani wakienda, walikutana na Eliya Mtishbi. Walipokuwa njiani wakienda, walikutana na Eliya Mtishbi, akawauliza mnaenda wapi? Wakajibu tunaenda Ekroni. Akawauliza mnaenda wapi? Wakajibu tunaenda Ekroni, tunaenda kuuliza hali ya mfalme Ahazia, atakufa au atapona. Tunaenda kuuliza, tunaenda kuuliza hali ya mfalme Ahazia, atakufa au atapona. Tunaenda kuuliza. Swali jingine kwa Eliya, aliwauliza watu hao, kwani huko mnakotoka hakuna kwa Mungu wa kuweza kumwabudu na kumwambia matatizo yenu, wa kuweza kumwabudu na kumweleza shida zenu. Swali jingine kwa Eliya, aliwauliza watu hao, kwani huko mnakotoka hakuna kwa Mungu wa kuweza kumwabudu na kumwambia matatizo yenu, wa kuweza kumwabudu na kumweleza shida zenu. Rudini sasa kwa mfalme wenu, mwende mkamwambie hawezi kupona, kitanda alichokilalia mfalme Ahazia hawezi kuinuka tena, hakika atakufa. Rudini sasa kwa mfalme wenu, mwende mkamwambie hawezi kupona.
Kwa maisha yao, eti wanatafuta miujiza ya mafanikio